What makes someone aingie kwa celibacy? Amue now I'm not going to have sex. Sasa now this one is in marriage now.
Marriage. Alafu boy anamwacha kwa sababu alikuwa anasema mimi yeye hakukuwa ready. So hii blame unasema ati unapata dem hayuko ready. Kwa sababu una blame tu madem. Kuna pia maboy can just be dating but I have someone in my house.
Sija.
So ni shawa huyu but we can date with you just because alafu nitakupea kitu kidogo kidogo. Enda. Hata niacha tutadumu, tutaishi, tunadumu. Sisi ni wa milele kama kina Patelo na D. Ni wa kudumu, wa kudumu atadumu. Yo, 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 The Light Podcast hapa jamani. Ni Rufens Queen, Rufens hapa, alafu niko na Gabu Gabizo. Tuko episode 3 The Light Podcast, tunawasha mwanga. Gabu asemaje?
Sina la kusema by the way, tunawasha mwanga, tuko episode 3. It has been a journey by the way since we started, and the reception is quite very well, very encouraging.
Aki walai.
Naomba tunaichapa kuichapa.
Tunaichapa mpaka ilale. Wanasema ichape ilale.
Oh, unaichapaga mpaka ilale. Inalala.
Kama venye sasa tunafanya. Si tumeichapa mpaka imelala.
Haiamki. Umesikia? Hii kitu inachapwa mpaka ilale, hakuna kuamka.
Bye. Fofofo.
Unamaliza fofofo, unalala kabisa.
Jamani.
Twende nalo basi.
Kumbuka leo ni Sunday jamani. Kama vile mnaona outfit ni ya Sunday church girl. Mimi.
Na siku hizi naona watu wanavaa decent, ni kama mambo yalibadilika.
Sasa kwani mbona huja expose? Mbona uvae vibaya?
Bila shaka, but that's a topic that one day tutazungumzia.
Unajua kuna watu wanasemaga eti kila siku na nguo yake. Huwezi vaa nguo crazy na leo ni Sunday. So kama ni Sunday vaa ki Sunday, kama ni Friday vaa ki Friday, Monday vaa ki Monday. Sasa sijui ki Monday ni oh, okay, kama ni Monday to Friday maybe unavaa suti. Yaani uko ile unavaa ki office. Sunday unavaa ki kanisa, Saturday unavaa vile unataka, ama sio?
Bila shaka by the way, unafaa kuwe na nguo za kila siku. Usivae nguo ya Saturday unavaa Sunday bana. Unaenda kanisa
Mwanzo umeenda kanisa.
unakaa umeenda form.
Oh, umeenda kanisa leo.
Mimi kanisa watu tunaenda.
Mhubiri wa kitabu gani? Ama anachoma.
Sasa by the way, it's another day, it's another time. Watu waendelee ku like and subscribe to our YouTube channel The Light Podcast.
Podcast.
Hakuna ingine, ni hii yenye iko. By the way, yeah, it is time that naona vitu zinaendelea kusonga pole pole. The reception out there is very much amazing. Sasa leo kwaje leo? Hebu tuambie kwaendaje?
Leo. Kama vile mnajua leo ni Sunday, alafu mambo ya mengi yametokea weekendi. Story ni nyingi, story kibao, lakini sasa sisi leo na mimi nataka tuongelee about celibacy. Umeona story ya Rosina Mwakideu, sijui kama mnajua.
By the way, the story of Rosina Mwakideu and Robert Burale.
Yeah, Burale walikuwa married 12 years ago, si ndio? Sasa
Hebu endelea.
Sasa mimi nilikuwa naangalia stories zao hizo short short za nani? Za TikTok zenye zilikuwa zinapostiwa, akina Red House story iko eti walikuwa after harusi kuna honeymoon, kama unajua honeymoon, honey asali, alafu moon, moon ni moon ni mwezi, honeymoon yani after ile inakuanga after harusi ile mnaenda kujibamba.
Honey,
Sasa wao walienda South Africa.
si ni honeymoon. Honeymoon.
Ya wakaenda honeymoon, but huyo Rosina anasema Burale hakumtouch, yani hakumgusa, hakumsongelea yani kabisa kabisa. So ndo imeleta hii topic nataka tu discuss. Ku practice celibacy kwa marriage, it's about ni kukubaliana ama inakuaje? Mimi nataka uniambie because mimi labda mimi si ready.
So unasema walienda kwa honeymoon au kugusana.
Au kugusana.
Kwani watu wakienda kwa honeymoon wanafaa kufanya nini by the way? Ama si ndo hatujui maana ya honeymoon?
Unajua ukienda honeymoon watu wanakutarajia urudi na mimba. Unajua hiyo? Mimi nasikiaga hivyo by the way, huwa nasikiaga, mimi sijui.
Hapo ndo ma style deadly deadly zinafanyika.
Una tabia. Mimi
Juu ni honeymoon. So umesema watu wakienda honeymoon wanafaa warudi na mimba. But I think
sasa after 1 month wanakuobserve, wanakuangalia kama kuna changes vipi.
yeah. Because now that you're bringing an issue that in a little society pressure now. After 1 month and some days that now after 6 months kwanza in marriage and there is nothing, bado mko tu sawa. Watu wanaanza maswali. Kwani Huyu mwanamke akwaje?
Na
Haje? Mbona hatuoni kitu? Bro, fanya kitu.
Na alafu mwanzo wao wanapenda kublame wasichana sana. Kwani shida inakuanga na wasichana peke yake?
By the
Hata wanaume wanaweza kuwa na shida.
But mostly shida zinakuwa kwa wasichana than the men. That's why now ladies are more blamed.
Sikia kitu unasema.
Si ni ukweli?
Eti uongo.
But ukiangalia about the statistics zenye zinaonyesha kwa madaktari, that's why now it is easier to blame the lady than the man.
Lakini pia mwanaume kuna wenye kuwa na shida.
Yeah, that's true, that's true, that's the men who have
Ama inaweza kuwa pia we kazi yako iko low. Sasa unajua huwezi blame dem.
Sasa kwani
Okay, before useme ni mwanamke, kaeni chini kwanza ama muende kwa daktari wote mwambiwe. Lakini sasa isikuwe sasa una blame tu shida ni mwanamke, mwanamke, mwanamke. Hata mwanaume anaweza kuwa na shida by the way.
Hata mwanaume anaweza kuwa na shida.
Sasa hii story ya celibacy tulikuwa tunaongelea sasa.
We, what has happened here?
Nini shida? Sina record.
Ina record but sasa kamera yako imepotea sijui.
Oh.
Hebu acha tu save hii then tunaendelea hiyo place. Twende nalo, twende nalo.
Haya, ndio nilikuwa nasema hata mwanaume anaweza kuwa na shida.
Yeah, by the it's true, it's true.
So don't blame the culture. Kila kitu culture, kila kitu culture. Hata boy child yake.
It's true, it's true, it's true. Mwanaume pia anaweza kuwa na shida. But now turejelee the issue that walienda honeymoon but hawakugusana, nothing happened.
Ah.
They just went there just to enjoy the sunlight, enjoy the moonlight, or enjoy the city and come back and enjoy. But what makes someone aingie kwa celibacy, amue now I'm not going to have sex? Sasa now this one is in marriage now. Kuna wenye wanafanya wana practice celibacy that they're not in marriage. There's no problem like that one is okay, that's what you should do. So don't mtu asianze kujisifu sana. The one that becomes awkward now, it's one now that is in marriage.
Yeah.
Mmeoana, eh? But hamgusani, mlioana nyinyi.
Sasa ngoja nikuje, kuna mzee huko kwetu ukisikia amesema sasa, mjua analeta kitu kimoto.
Sasa.
Sasa okay, celibacy. Celibacy si unaweza practice time wife wako ako na ball, time anakaribia kuzaa, si ndio? Mnaweza amua no sex. Kuna time pia, time ile ashajifungua, siwezi amwezi nani. So mi sielewi eti time mko kwa marriage eti mbona amfanyi, kwani nini iliwafanya muoane aki? What made you people to come together?
By the way, mnaweza kuwa mmeoana but now one partner has no feelings towards the other. That's why now haizi feel.
How? How? Ulisikia wapi?
Siko.
Ai.
You can be married to because of circumstances, marriage of inconvenience. Unasikia vitu kama hizo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Eh?
Hakuna.
Unasikia mtu anasema huyu demu nimemuoa, eh?
It's either
But nimemuoa because of this thing. Watu wanaona niko na bibi, na watu wakishaniona niko na bibi, I can do this, I can do this, but kwa ground simtaki.
Hizo ni movie. Hiyo inakuwaga kwa movie. Hiyo inakuwaga kwa movie but not real.
Yeah. It is happening by the way, kama hujui.
Hai.
Eh?
Eti umeoa bibi alafu unamweka kwa nyumba eti nothing is going on. Like no.
Unamweka kwa nyumba ili uonekane umeoa. Eh? Watu wanataka bibi type fulani. Wewe unamuoa pale, unasema sasa at least niko na bibi, kuna marriage certificate and everything. But now you're not attracted to the lady. There's nothing you can do to that lady. Eh, you're just there. But now,
Sasa between mwenye ameoa na mwenye ameolewa nani mjinga?
Wewe si mjinga because sasa wewe uko na goals zako. Shida ni hujamwambia hiyo dem that hii ni marriage nimekuwa because of this and this. Ni njama yako fiche. That's what was happening in that marriage. Wewe umemuoa na reason zako. Eh?
Oh, okay, sema hivyo.
But dem now yeye ameingia kwa marriage because of love and everything.
Ukisema hivyo nitakuelewa.
But now sasa ana wajua dem akishakupenda kuna vitu venye atakuwa tu ana fall na wewe kumwambia hivi anakubali anakubali anakubali, but kuna point atareach ataona nyoyo hapa there is something.
Yeah. So demu ameolewa akijua yeye hata ana anything yenye yani hakuna kitu anajua about mwenye amemuoa. Kumbe mwenye amemuoa ako na plan zake.
Yeah, amemuoa, yeah, plan zake tofauti, not about marriage.
Labda yeye amemuoa maybe anataka kuinvest. Labda kuna venye kuna vitu kama hizo. Maybe huyu demu ako na pesa unataka kumtumia alafu muache.
Yeah.
So yani ama umemuoa juu maybe familia yake ni watu wakubwa ndio upate jina ama upate yeah, upate heshima just like that, but nothing.
That's yeah, you want to achieve something, yeah.
But sasa we dem mwenye umeolewa, mwenye umemuoa huyo msee, we ukimuona umempenda yani ile yako yote, na uone huyo msee it's like Haitishi.
Yeah.
So lazima utakuwa zile za mbona anitishi? Cause kama we boy haujafunguka kwa huyu dem, lazima ataleta hiyo issue.
Yeah, that's how it comes. It comes. Sasa unajua dem mwenye anakupenda, the moment ukaanza kumwelezea that there is time we're going to do it, it's about this, uanza kumwelezea tu, anaingia na box tu pole pole, atakubali. So unajua wasichana ni very easy to manipulate, eh?
Lakini mi maboy najua.
But it is very easy, very easy.
Maboys unajua you can do it hata kama hauna love kwake, you can do it. So hata kama umemua just because of your own things, unaweza lala naye tu cover up.
Yeah. But now you fear now doing that because now huyu dem sasa akianza kuwa attached na wewe, fall in love, wewe unaona italeta blunder na huyu si nataka huyu ni more because of this and this. Therefore as a man you will remove sex from that thing completely because itakuletea majanga.
Wow. So maybe tuseme pia mwanaume, cause ile ya Burale nilisikia time huyu Rosina alikuwa anaolewa, madem pia walikuwa madem ndo walikuwa wengi kwa harusi.
Yes. Yeah.
Alafu wote walikuwa wanataka kuolewa na Burale.
Yeah.
So pia unaweza pata pia madem walikuwa shocked like why, labda kuna mwenye alikuwa na gender anaolewa, alafu all of a sudden anapata harusi ni ya amefanya na huyu mtu fulani. So kuna vile labda wanashangaa mbona huyu na mbona sio mimi, but kumbe msee alikuwa na yeye ako na vitu zake behind that.
Yeah. Anaweza kuwa nao anapenda dem mwingine but ameamua huyu because of certain reasons. There are people who do that.
Sasa huyo mwingine atafeel aje?
Yeah. Yupi mwenye ako kwa ashaolewa ama?
Mwenye hajaolewa, mwenye alikuwa anafikiria maybe yeye ndo ataolewa.
Sasa now that becomes problem. Ataendelea kwenda na hao wengine na huyu mwingine atamwacha tu pale kwa nyumba, ampikie, amfanyie nini, ashatimiza, but hata engage anything sexually with this lady.
Oh.
That's what was happening.
Oh, ama utapata pia ako na deal na hao wengine pia. Huyo mwingine mwenye hajamuoa maybe anamwambia unajua mimi acha nioe huyu just because of this on this, but wewe utabenefit na hii pia, wewe nitakupea kiasi fulani, so we can just be dating but I have someone in my house, so ni shawa huyu but we can date with you just because, alafu nitakupea kitu kidogo kidogo. Lakini wanaume, I fear men.
But I think that imagine it does for the whole year, person just marrying you because of his own reasons, hakwambii anything.
Okay.
Wewe as a lady you're just there in love, umefall in love, unaambia watu everything. But now after some time unajua pia mwenyewe as a lady utakuja ufike mahali urealize nyewe it is not working.
Sasa
But now by the time unakuja kurealize you've already messed up.
Okay.
Your time has already wasted. Watu washajua tayari umeolewa. Kupata another person, ingia another marriage is another process. So now that one is a very bad thing. Actually itakuharibia sana as a lady. For man hana shida because yeye na reason zake, yeye ana move on kawaida.
Hata wewe by the time unatoka yasha benefit ama ashapata half yenye alikuwa anataka.
Yeah. Yasha benefit na kitu alikuwa anataka.
Ai.
But that one is a problem. But practicing celibacy, is it something that can it work?
It can, but depends.
Under what circumstances?
Yeah, nimekupea mbili zile za kwanza kama maybe boy demu akikuwa na mimba na time ashajifungua. Hizo mbili peke yake ukiwa kwa marriage.
Yeah.
Akili hizo mbili, mi hizo vitu zingine sijui, maybe kukuwe na condition maybe ya maybe health, about health, mmeenda usi then mkapatikana maybe na shida fulani, sijui kama ni, okay, kuna vitu happen, maybe kuna shida fulani then mkaambiwa abstain for this month ama for this time ama this period, hiyo inakubalika. Lakini hivi hivi siku moja mbili tatu maybe, lakini ati hivi hivi ati no, ati mmeamua reason, hata ukiulizwa reason ni gani utasema at least uko na reason. Na kama maybe mko in a long distance relationship, but if you are together.
But sasa now let us move from the marriage thing tuende kwa what on a date, eh? Boyfriend girlfriend thing. Eh?
Yeah.
Can a boyfriend and girlfriend practice celibacy?
Yes. Of course you are supposed to do it.
But people are not doing it because now umeita demu wako kwa nyumba, amekuja na kupikia, mnalala na yeye, but you're not touching her, you're not doing anything with her. Is it happening? Is it possible?
Yeah, yeah.
In the same house, mnaishi the same house, you're dating, but you're not doing anything.
But I guess ukitaka ku overcome maybe like akuje akienda asikue hapo, because I know temptations ziko hapo, but if you can, you can, yeah, you can practice celibacy because you are not supposed to do sex before marriage. It's a sin. Mi nawambianga it's a sin, but kama uwezi then do it, but if you can practice celibacy.
And what is, unajua kuna celibacy, kuna those who have practiced it knowingly, they're doing it, but there are those who are doing it because of circumstances.
Yeah. That they are doing it because maybe it's a long distance relationship, they can't meet.
Yeah.
Now they assume the celibacy, and there are those now they are doing it because they want to do it. They're living together. Ni police wanatembeleana every week, after 2 days, after 3 days, but they can't do it because they've set their minds they're doing celibacy. Yeah.
Yeah. Kama ni kuna wale hiyo ya long distance, maybe boy wako ako huko na wewe uko huko, so hiyo pia inafanya hampatani.
But that's not celibacy.
But
That is just a long distance relationship.
yeah.
That's not celibacy.
So meaning hata ukiwa place huko ukiamua asi ako mbali, I can tafuta mtu mwingine.
Mkiwa naye. Yeah. Yeah, ajazie.
Yeah, but kama umeamua vile ako mbali na mimi niko hapa siwezi, so I practice celibacy nikimngoja. Si pia hiyo ni celibacy kwa sababu wewe ndo unajiambia. Siwezi lala na mtu mwingine mpaka yeye ni akuje. But mimi naweza waambia, unaona ukitaka vizuri, time anakuambia okay, maybe it's your decision because huwezi make decision peke yako, so you have to sit together kwanza mwelewane.
Yeah.
Unajua okay, we are getting, tunaingia kwa relationship, but me I'm not ready to do this thing before marriage, ama for this time maybe nipe period ya 1 year, ama sometimes kuna ile pia time yenye haumwamini, okay, ndio umeingia kwa relationship, so kuna vile madem pia huogopa, like siwezi enda kulala na msee for the first time, so you have to give me this time, hii period ya time kwanza niji collect, nijue wewe ndio mtu wangu for real, then tukaingia kwa hizo vitu.
Eh.
But mi kitu naweza kwambia, ukitaka kuweza, akikwambia anakuja, kama ni decision yenu, naweza mwambia kuna vile mnaweza amua maybe time mnapatana, you go to public places kutembea tembea, yani msikae mahali pamoja, ti kwa nyumba hivi, hey, kitawaramba.
Eh, itaenda, hii itaenda. So anyway, that is a good topic. Twende nalo, twende to next section.
Okay, sasa kitu ingine mimi nilikuwa nataka nikuulize, Gabu.
Twende.
Okay, is it bad time umeachana na mtu ex wako ukaanza kuongelea story zake? Kama vile hiyo Rosina ameongelea story ya Burale, is it bad? Utaonekana kama wewe ni mtu like is it nitasemaje, bitter ex? Ama is it good? Kwani okay, nikimwongelea kwa ubaya na kwa uzuri, kwani kuna shida?
Wajua by the time ifikie unaanza kuongelea ex, there is something that has triggered you to do so. Eh? Mpaka unaenda kwa public unasema this person did this, did that, did that, blah blah. I think there is always something that imekutrigger mpaka ukasema issues. But at some point unaweza kuwa unaongelea tu ilikuwa hivi, mtu anataka information, but people wakaichukulia in a different way.
Yeah. Wakaona wewe.
Wakaona this person anaongelea vibaya ex wake, ifai kuwa hivi, ufai kumwongelea, but maybe just we were doing this. Mtu amekuuliza, umeenda tu kwa interview, then a presenter asked you, by the way, mbona mliachana na ex? Then you just start telling the reason just by the way. But now people, because Kenyans, unaelewa Kenyans ni wale wale wanapenda umbea.
Yeah.
Hiyo unaona I pick as the main issue of the thing, they lie with it, wanakufa nayo. So bad or good, it depends with the situation, but it is good that ukiachana na mtu, achana tu naye. Mambo ya kuongelea sijui reasons this going to public, haita kumake uwe mzuri ama mbaya or anything.
Lakini nitakuwa nasema unaona kama hao watu wanaitwa maceleb au maceleb.
Yeah.
Unajua lazima kuna information you have to give the public because you're the public figure. So kuna kitu lazima wanataka kujua. So lazima utawaambia hata ukiulizwa about your ex, eti kitu alikufanyia, kuna obvious, kuna zenye wanajua, maybe watakwambia by the way kuna kitu fulani ili happen wewe na mtu fulani mwenye ulikuwa naye, ilikuwa ni ukweli. So lazima utafunguka because they want to know. But kama wewe hutaki, unaweza sema acha tusiongelee hiyo story, tuongelee kitu fulani. But sasa kwani nikimwongelea kwa uzuri pia kuna shida?
Yeah.
Okay, akuulize story ya mtu wako ilikuwa vipi, usema tuliachana but alikuwa mtu mzuri, alikuwa hivi na hivi, but kitu ili happen ni hivi tu ndo ikabidi tumeachana, maybe kulikuwa na misunderstanding kidogo, but nimekuongelea kwa uzuri, alikuwa ananipenda, alikuwa ananicare, ni vile tu misunderstanding kidogo hapa na pale. Pia hiyo ni mbaya.
But you see that situation, unaona ule wakati wa Robert Burale aliulizwa what happened with the ex, akasema there are two good people that can't work together, the ex was good and everything. Robert Burale haku reveal any other bad information, alisema kila kitu kilikuwa sawa. But when Rosina was asked, yeah, what happened, Rosina said this is the worst mistake in life.
Sasa wewe ndo ulifanya huyo Burale, si ndo alifanya vitu mbaya? Haezi kaa hapo anaanza kusema but they did this, nilikuwa na mcheat nini nini.
Si pia at least angehide shade, Aseme anyway, it happened because of this and this, but instead of now explaining everything in details, oh you're my friend, mtu anakuja anakuambia that being with you is the worst mistake I've ever made in life.
Haezi sema. I've ever made, yeah.
Eish.
We kama ni mbaya ni mbaya, call a spade a spade.
That one is big.
Hai ni nini?
But sasa mbona ulienda kwa hiyo relationship kujua mtu ni mbaya?
Mimi nikienda sikuwa najua kwa hivyo, alianza kunionyesha color zake after tumeingia kwa marriage. Na kwanza kumbuka red flag ya kwanza huyu demu alisema Rosina.
That's why
Alivyopatana na Burale for the first time, ile wamemeet tu hivi. Yaani ile kujuana sasa ile kujua ameanza yaani amepatana naye for the first time, anamwambia huyu Burale anamuomba 250 ati ako na emergency ya mambo ya kesi fulani, after that atamregeshea. So hiyo si ni red flag? Unakutanaje na dem for the first time alafu unamuomba loan? Actually kwanza mwanaume unaomba dem loan, wewe mwanaume.
There's no problem kwani.
Hiyo ilikuwa red flag. Mimi hata ningejua ai.
But hata red flag ingine ni kule, red flag ingine ilikuwa ni kule nao.
Eti sijifanye sijasikia wewe.
Hujasikia?
Nimesikia
Umesikia nini asema?
red flag. Haya.
So unajua mimi ni mtu wa mlima.
Sawa, he.
So red flag ingine ilikuwa ni ule wakati alienda akaishi kwa Burale. For that time unashindwa sasa.
Eh.
I don't know how it came about that unaenda unaishi kwa mwanaume, unaambia mtu that nataka kwenda kuona brother yangu, but anakupeleka kwake, mnakaa nayo first day, second day, third day, unaendelea tu kaa nayo. Ukimwambia unataka kwenda anakuzuia. You're not married, not everything, but I don't know how yeye mwenyewe alikuwa amependa. Tuseme tu yani ile demo alikuwa amependa at first sight, the man had his own things outside the love and everything.
Eh. Lakini kwani time alikuwa anapatana na Burale alikuwa si hakuwa pastor?
Alikuwa pastor na hivyo vitu zake.
Na mbona alikuwa na practice, alikuwa anafanya hizo vitu zote na ni mtu wa Mungu.
Sasa si wajua alikuwa pastor, that's why alikuwa anatakana lazima akuwe na bibi, akuwe afunge harusi.
Oh, sasa nimeelewa sasa.
Yeah. But now because yeye alikuwa na other things that kulikuwa na other mahusiano, not physical teaching, cheating.
Nimeelewa. Sema tena.
Not physical teaching.
Eh.
But kuna ile wajua cheating si lazima ikuwe physical, kuna other forms of cheating. That ile kuongea, ile flirting too much, mapenzi malavidavi ilikuwa ina happen na watu wengine.
Like yeah, flirting, yeah.
Up to now the lady akakuwa DCI. Alipokuwa DCI akareveal, akapata a lot of messages kwa email until by the way mimi story ya kuangalia simu ya mpenzi wako, is it right or wrong? Tuanzie hapo.
It's right. Ai, hiyo simu mimi nitaiangalia, mi DCI.
But mtu akishajua unaangalia simu yake sasa atakuwa mjanja pia yeye.
Sasa utakuwa mjanja aje? Si ukikuwa mjanja pia mimi nakuwa mjanja. Lakini mi sijui, but kama wewe huwezi angalia usiangalie. Kama wewe unaweza angalia hiyo simu. Alafu kuna wale wengine wenye hawafichiani simu. Ah, kwani simu iko na nini? Kuna watu siku hizi wanajua simu inafuatiliwa sana, so they prefer maybe talking, kuongea ama face to face peke yake, kwa najua messages nitashikwa, cause maybe utajisahau, cause simu mwanzo inakuanga na kitu mbaya.
Yeah. Yeah, by the way, kuna screenshot.
Yani ngoja nikwambie shida ya simu. Simu utajua tu kila kitu iko safi, niko sawa clean, naenda kwa demu wangu, kila kitu iko clean. Yote mtu unafika ndo unakuta kuna vitu kudelete ama sasa ndo messages zinaingia hapo, uliingia tu clean.
Kana pop.
Hey, alafu wewe uko zile za unataka simu chukua tu, unataka kuangalia kitu angalia, mi sina shida. Ndo kitu ndako kanatokea, utaambia nini watu? Hey.
By the story ya simu. That's why mimi my kama ni communicate na simu sana kwa messages, I always actually mind my language. Kuna vitu siwezi sema because I know, Simu by the way mtu anaweza kuwa na ongea tu na mtu issue normal. Ata screenshot atumie rafiki yake asikie ona venye ananikatia, sijui ananifanyia nini. Kwanza ladies are just very opaque.
Mwanzo kwa ile ati kila siku wamsalimia mambo umeamkaje, yani just like that. Ama workmate ile una yani ile tu kuongea mambo ile maybe si no, okay wewe ni mtu ni workmate, but ile uko zile za leo kazi, like leo umeamkaje, ulifika kazi saa ngapi? Sasa uko kila siku unamuongelesha ongelesha hivyo, ana screenshot akamwambia so unaona vile huwa anataka kujua kila kitu yenye nafanya, ananitaka ananitaka huyu.
But si huyo anakujali. Anakujali ama anakutaka. Unajua kuna confusion.
Kuna wenye wafikiri na hawachukulii na hivyo.
But then it depend. Now hiyo sasa hiyo lazima inaweza kuchomea. Heri monde face to face, seme kitu face to face, but kama cheating haina, utashikwa. At the end of the day ukicheat utashikwa. Hakuna eti kusema eti utashikwa. Wakati utafika hata ufiche ufanye nini, you won't cheat your entire life. One day miti itateleza.
You'll be caught.
So mi kitu mi nawaambia wasee jamani, nawaambiaje kama we kama okay, mi na prefer kama umeachana na ex wako usiongelee zile za usimwongelee kwa ubaya, kwa sababu ukimwongelea kwa ubaya utaambiwa wewe ni bitter ex. So kama ni kitu baya ilikufanyia, we muongelee.
Yeah.
Mtu akikuuliza, prefer not to talk, we nyamaza kabisa, usiseme kitu ili happen. We mwambie tu, ah, unaweza uliza swali lingine. Ama kama ni kitu nzuri, kama unaweza ongelea tu zile nzuri, hata kama unajua zile mbaya, waambie zile nzuri, zile mbaya usiongelele ndio usionekane we ni mbaya. But sasa what if mi nimeibeba na uzuri, mi siongelee kwa ubaya, alafu sasa huyo boy sasa ndo aniongelee kwa ubaya, kwa anasema, ah, alikuwa hivi na hivi, na mimi nikiulizwa mi ninaongea vizuri, lakini wewe unaniongelea vibaya.
But unajua ina depend who was bitter and who was mostly affected. But the one who was not affected, hata ona it's a big issue. We just tuliachana tu kawaida, it will just go. But the one who was bitter after the marriage, kuna mwenye alikuwa amependa. Unajua katika relationship, kuna mwenye anakuwaga amependa na kuna mwenye amependa sana. Mwenye amependa sana anakuwaga very vulnerable. That's why akiachana na mtu, sikia mtu amekaa for years, 7 years na amekuja kuheal. What does that tell you? This person was too much madly in love with this person. Unajua love haikuwagi the same. Hamwezi pendana nyote at equal measure. Kuna mwenye anapenda sana that hawezi hata ruhusu any other person kumtouch or kumfanya anything. Yeye amekufia huyu. But kuna mwenye just mapenzi tu ya kawaida without ana brush tu kawaida, hajapenda sana na hata wakiachana haitamuaffect sana. That is now the issue.
So inakuwa gani? Mmoja anapenda sana, mwingine anapenda kidogo.
Yeah.
Hamfai okay, na ikikuwa 50-50 na 50-50, 50-50 ina work, si ndio?
Mkipendana sana kinawaharibu, inaharibu. Mapenzi haiwezi kuwa 50-50. Hamwezi pendana nyote at 50-50.
Sasa mnafaa mpendane.
Lazima iweigh. Kuna mwenye lazima apende sana, mwingine asipende sana.
Sasa kuna mwenye ataumia.
Mkipendana sana nyote eti useme love yenu iko 100%, you love each other at equal measure. Hapo kuna venye kitawaramba mmoja wenu.
Sasa je, nikuulize, time mna date guys, time mna date na msee ama yeah, ni time gani mna decide sasa ni time ya kumarry? Yaani time mna date alafu mnaamua sasa ni time gani uta decide, ah, hii time tumefika tunaweza oana sasa. Unafaa kudate for how long ndio uingie kwa marriage? Kama mimi is there a time you're supposed to like mkidate kwa mfano one year, maybe kuna time iliwekwa msipitishe one year kama mjaingia kwa marriage kama mna date, ama you can just date for how long ndo uingie kwa marriage. Mi nitaka mnijibu.
But that begs the question, why are we dating? Are we dating for what?
Okay, yeah, true. You have to decide, okay, we are dating for fun, kuna dating for fun, dating for marriage. Kuna ingine, kuna ile ya friends with benefits.
Mm-hmm.
Pia hiyo iko. So ita depend, yeah, vile umesema ita depend mna date kwa nini, kutafuta nini ama kupata nini.
Yeah.
Kama you are dating for marriage, kama mmepatana hivi, sisi mi I by the way mi nilikuwa nataka, okay, hi, hi, how are you, nini nini. Okay. Yeah, I was looking for someone who can marry. Oh, even me nilikuwa natafuta mtu mwenye atanioa. Then nyinyi hata ni miezi ngapi mnafaa kukaa? Miezi 6, 6 months, hata ni mingi. Mnafaa mnaoana. But kuna wale mnapatana, mwingine anakwambia, ai, mi nataka ku accomplish my goals kwanza ndio niolewe. Kuna mwenye anasema, ah, mi sitaki kuolewa. Yaani kuna wale waliambiwa, maybe mi kwa familia yangu niliambiwa nisiolewe after this, before this time ama after. Yaani kuna hizo vitu zinakuaga ziko. So it's about your decision. Mkipatana mkiamua, ah, we can maybe sisi tutakaa for tuta date for this 2 years, then after 2 years we get married. So ni makubaliano, it's about makubaliano.
But there are some circumstances zenye huwa zinafanya watu wa stay long without getting married because umepatana, yes, by the time mnaanza kujuana, mmeanza kudate, now mtu anaanza kukurevealia maisha yake yako hivi na hivi. Sasa inafika point now wewe ulikuwa unataka marriage very fast, but yeye since amekuelezea life yake ukaona this person, bado yeye bado ako na goals zake nini, anataka time.
Anataka time.
Now that one now leads to stay dating for long, but now it reaches a point now msha date, msha afu huyu afike aseme, "Ah, I'm not ready," achane na wewe. Now it means that wewe utakuwa umewaste time yako nini. It is good that when if your goal is marriage, make sure that the first week of dating ushajua that this person is ready for marriage or you are not ready for marriage. If you're not ready for marriage, there's no way that unaweza endelea kudate ndio ufike point umedate for 5 years then uje kusema, "Ah, this is not what I wanted, Unajua people, watu ni chameleon, wanabadilishaga. Kwanza wasichana. Ayo.
Yaani wewe na wasichana. Yaani huwezi maliza stop kujasema wasichana.
Ah, si ni ukweli? Most men wametendwa msee. Mtu amedate msichana for 5 years, msha agree mnaoana, tena anafika point anakuambia that this is not, mi sitaki marriage, sijui ni nini, kuna issue, anaanza complicate a lot of things. Now becomes also anarudi ground A. Miaka yako ishasonga, nini imesonga, unaanza tena ground A. That's why me I propose, mkipatana, make your goals clear in the first month, first weeks of dating, mseme mnataka nini. Are you ready for this or not? Ndio sasa muagree, because there's no need of wasting time. We're both grown ups hapa. Mambo ya kudate hapa na kuongea umeshindaje, kuongea sijui for 1 hour kwa simu without every day and time is a wastage of time. Let us focus on the goal. Are we in this or not? Because there's no need naze unajua maintaining a lady, acha nikwambie one thing. Maintaining a lady is very difficult. By the time mmedate for 5 years na mjaoana, ude mkumbuke umempatia sijui rent umemlipia, pesa ya nywele, pesa ya kucha, pesa ya outing, pesa ya lunch, hizo vitu zote umempatia for years. Alafu akuja akuache. Alafu akuja kusema is not ready for this thing. Sina unaona hiyo itakuwa ni wastage of resources that every month unamlipia.
Na mwanaume unakuwaje mjinga hiyo miaka yote 5 hujajua kama huyu ndio atakuoa?
Si watu wanabadilika, people change.
Ai, yani kwani huwezi jua mtu akichange na uko naye?
Si people, mtu anakaa, mtu uko na yeye atakupromise everything, anakupromise heaven, oh tunafanya, we are in this. Kumbe this person just with you because of money, just there for survival. Kumbe ako na mashida zake, anataka sasa wewe umsaidie shida, unamsaidia, unamsaidia, anafika point ashaomoka. Uhuyu, mtu anatoroka, unacho hapo na mapenzi yako.
By the way, Gabriel, nishaikuambia story fulani ya beshte yangu. Boy alikuwa akipata dem hivi, amepata dem wamemeet wanaongea hivi. Alafu akimwambia anamtaka, alafu dem anamwambia by the way, mi kama unataka to date mi ninataka kudate kuwa yani niolewe, yeah, for marriage.
For marriage, huh?
Alafu boy anamwacha kwa sababu alikuwa anasema mimi yeye hakukuwa ready. So hii blame unasema ati unapata dem hayuko ready. Kwa sababu una blame tu madem. Kuna pia maboy.
Sijasema hivyo. There are also men.
Umesema wasichana.
Nimesema majority.
Umesema wasichana.
But there are also men who are that, sijakataa. Ni both cycle, wote wawili. Kuna sometimes mwanaume anaweza sema kuna goals zake, dem pia kuna goals zake, sijui nini. A lot of issues. Unasikia mwanaume anasema mimi mpaka nifanye hivi na hivi na hivi ndio nioe. But now shida ni ya kudate for long. Kumbuka ni resources unatumia.
Mwanzo wanaume mimi nawahurumia kwa sasa huwezi enda kuoa msichana wa mtu kama wewe hauna pesa, haujajenga bado. Sijui aya, umepata demu wenyewe anakwambia mimi nataka niolewe kama mtu ako na gari, ako na nyumba. Wewe bado ndo hata unajiungaunga kijana wenyewe. Wewe wanaume mnafahamu. Nawahurumia. Hey. Na hii story ya marriage hubamba mafala haki. Is it true?
That's a no. Marriage haibambi mafala. Marriage is a good thing. Marriage is a beautiful thing. Watu waoane, watu waolewe. Simple. Na hayo tu kwa sasa.
Okay, marriage is good by the way. Marriage haibambi mafala. Marriage is good, but it's good when umepata mtu mzuri, a perfect partner, perfect time. Ukipata mtu anakupenda, mtu anakujali, mtu anakufanyia kitu unataka, marriage itakuwa poa. But sasa what if sasa umepata mtu mwenye ni mbaya, ndo hapo sasa uta regret. But ukidecide kuolewa na uliona mtu mzuri, marriage haibambi mafala. Marriage ni nzuri akiwa walai.
But yeah, it is because unajua ukiingia kwa social media, you see people talking too bad about marriage or you could this. Yaani unajua ukiingia kwa social media, the negativities.
Yeah.
Watu wameachwa ndo wengi, single mothers ndo wengi, single fathers ndo wengi, ule mauchafu ndo wengi. Unajua hizo vitu za negative ndo zinakuwaga shown sana than the positive.
Yeah.
Zile marriage zinawaka tuzione social media, mbona mnatuambia kuachana kila wakati? Watu wakipendana mtuambii, but wakishaachana it becomes a very big issue.
Lakini sasa mbona unaona kama hizi marriage mingi zenye ziko social media hizi, after washapatana hivyo wakadate alafu wakazaa, ndio hivyo wanaachangalia Rose K na Mulamwah.
Tusidanganyane.
After wamezaa ndio wameacha.
By the way, that's a big reason.
Marriage after umezaa tu.
Mbona after getting a child ndo marriage inakuwa msumari?
Ndio maana watu wanasema marriage huwa. Niliona hata nani Rose K akisema, but yeye alisema no, marriage haibambi mafala. Cause yeye anasema hata kama yake iliharibika, but kuna venye aliona marriage ni poa, so anasema mimi hata naweza pea msee mwingine chance ya kuna nini, cause Kama sio mimi nilikuwa na shida. Unajua, okay, mwanaume ndo alikuwa na shida, mimi nilikuwa nafanya kitu nilikuwa nafanya, but yeye ndo alikuwa na maisha zake, ikabidi tumeachana. But mimi kwa marriage mimi I play my part. So hata nikipata msee mwingine nitafanya vitu nafanya, na yeye akiona kitu nafanya na akipenda, hata niacha, tutadumu, tutaishi, tunadumu, eh? Sisi ni wa milele kama kina Patelo na D, ni wa kudumu, wa kudumu watadumu. So marriage is not haibambi mafala.
But I think
Marriage lakini ni kitu poa, mimi nawaambia.
ni social media pressure ndo ina lead to people thinking so much about marriage this, marriage that, but kwa ground things are totally different. Watu wanapendana huku nje. Eh? Wacha niseme polepole wasinisikie watu wa online.
Semi.
People are in love out here.
Mimi nitaenda kuwaambia.
But no, let us not, kuna vitu za kucopy and paste. Huh? Mmezoea kucopy and paste vitu za ChatGPT na ukifikiria ni hivyo. There are people that can work, there are people that can't work. By the way, unajua marriage haina formula.
Haina.
Mimi mazee, mimi kitu nakwambia ukipatana na mtu wako hata kama ni 1 month, 2 months or one. There are people that kitambo kulikuwa na arranged marriages, no date, no anything, unaletewa mwanamke na mnaishi for life. Siku hizi mna date for 5 years mnaachana.
You like it or not?
Sasa what for?
Na zenye watu walikuwa wanaletewa hata watu wajui ndo wameishi forever forever.
Yeah. Wameishi forever.
Lakini nyinyi wenye mmejuana, mmependana wenyewe kwa wenyewe, tena mnaanza kukosana. Mbona sasa?
Ndio unasema wacha tu date tujuane, mna date, mna date, mnajuana, mnajuana, lakini still mnaingia kwa ndoa mnaachana. Mnaachania nini?
Like, kwani kwa kina ndoa kuna nini jamani?
By the way, kwa kina ndoa kuna mambo. Over the recent, by the way, I've seen so much beautiful couple online wanaachana after getting a child. I'm like, it's too much.
Kwani mtu akizaa nini ina change? Cause
Sijui mapenzi yanapungua, sijui nini. But I think marafiki pia wana contribute anyway. Hebu tuambie shida iko wapi?
Mimi sasa nitawaambia nini? Mimi sijui. Okay, labda wanaume, wenyewe wanaume ndio mnatua. Okay, sasa huwezi niambia kwa sababu kama ungekuwa uko na mtoto ungeniambia nini na happen. But sasa wewe mwenye uko na mtoto alafu ukaacha, hebu tuambie kwa comment section, kwani mtu akizaa what happens? Is it love maybe inapungua, maybe love nusu inaenda kwa mtoto, nusu sasa nyie, yeye ama love mingi inaenda kwa mtoto alafu nyinyi mnaachana kama love iko kidogo, yani love haiko kama vile mkiwa nyinyi wawili. Sisi sijui what happens, but mimi naweza sema marriage ni nzuri, marriage ni poa. We enda uone, ikikushinda ndo urudi, lakini usiseme kama hujaona, si ndio? Usiongee kitu yenye hujaona. We enda kwanza utest, ikikushinda toka peacefully, usitoke vibaya vibaya, alafu kila kitu kitakuwa sawa.
Tukishaona toka peacefully.
Yaani pole pole, yaani wewe yaani jitoe kwa uzuri, usingoje vitu ziget worse, worse, worse.
But I think we need episodes za wale watu ambao wamekaa kwa ndoa for very long time, watuelezee what was making them stay. Unajua kitambo unaona mwanaume anakuja kwa nyumba akiwa mlevi. Mama na watoto wanapigwa makofi, wanatolewa nje, wanalala nje wakinyeshewa na mvua. But this lady will continue with this relationship, ataendelea kukaa na huyu mwanaume with no pressure. But nowadays watu wanaachana juu ya things that even don't actually add up.
Ndio mimi nakwambia, guess pia social media inachangia. Cause okay, wewe umeona mwanaume wako maybe amekuja hajabeba kakitu kwa mfuko, but sasa wewe umetoka TikTok umeona, hey, surprise, mwenzako amefanyia surprise kwa TikTok.
Hey, kwanza unaona Amber Ray na Rapudo.
Ushanuna.
Oh, mapenzi kilio.
Umesema love lives here. Wewe umeona mwenzako pale amegiftiwa, pia unaanza shida. Yaani I guess pressure ya social media ndo inasababisha ndoa za siku hizi. Because kitambo hakukuwa na TikTok. Hakuna kitambo eti mtu angeona eti ai bwana mtu fulani leo ameingia akiwa sober, wamepokeleana vizuri. Wewe ni vile TikTok imekuja, social media imekuja, unaona kwanza kuna wale wanasema eti mwanaume hafai kukua hivi, mwanaume hafai kukua hivi, alafu wewe ukiangalia bwanako ndo anafanya. Tayari ushajitoa, hujaletewa maua. Tayari ushasema, ushanuna, tayari unasema huyu mwanaume hanipendi tayari, kisa na maana maua, kwani wewe ni nyuki? Ai, watu wananishangaza.
Ladies, hamjaambiwa poa. That is hate speech. Yani umeitwa nyuki.
Mimi nimesema we, sijasema ati nyinyi ni nyuki. Nimesema kwani wewe ni nyuki? Nimeuliza. Question mark. Okay, kwani siku hizi sisi mademu hatupendi maua? Eti
Mnapenda nini? Valentine sikuletee maua.
maua. Wewe fanya surprise dress, gari, Shopping. Ah, hata gari ni gari.
Na pesa.
Okay, pesa. Okay, hata kama okay, so hii tuna deal na money bouquet ama nitaje.
Sasa
Something like that. Usiniletee maua. Maua kama haina pesa, don't bring it here.
maua ni 1000 kwa soko, nimeenda nikapata, si ndio? Na niko na 1000 kwa simu, nikupatie 1000 nikupe maua.
Nipe hiyo pesa.
Sasa pesa utaifanyia nini? Pesa at least utaenjoy, utasikia harufu tamu, utajibamba, yani uta feel that you have something.
Hiyo maua ukiniletea nitaifanya nini? Eti nitajibamba na maua. Pesa ndo nitajibamba nayo. Pesa naweza maybe nitajinunulia.
Sasa 1000 utajifanyia nini? Utafanya nini 1000?
Aya, maybe okay, mwanzo hata 1000, mbona unanipa 1000? Aya, hiyo 1000 hata kama ni kidogo, acha nipangie maybe kama maybe vile siwezi spend.
Eh, tuambie.
Maybe nitaongeza zaitwaje makeups wenye wanatumia, maybe nitaongeza ama nitabaisha dress.
Ah, unatumiaga makeup?
Na mimi nasema mimi naongelea madem, kuna wenye maybe mwenye maybe nitaenda saloon nitengenezwe, kuna mwenye atanunua kitu kenye nunua kitu yenye ama niende tu nijikulie tu, yani nikule nijitoe ni feel fit, but sio 1K.
Mhm.
Wewe wanaume mjitume 1K. Ai, 1K.
Mimi nimesema kwa mfano.
Eh, ndo tunasema, ndo maana ni mimi nimeipangilia, nimesema we kama una maybe ubaishe tu makeup, maybe marashi manini manini hivyo.
Ah. Mm.
Ba hiyo ndo nimesema, but nimesema malizia nikisema nini, wanaume tujitume 1K kwa demu. Ai, guy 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 guy, siku hizi unajua, siku hizi uchumi imekuwa 1K sasa ukienda nayo hivi super ni ka list kenye unapewa kako hivi kadogo. Kitambo ulikuwa ukienda na 1K sa nani super, list ni mrefu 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 mrefu, lakini siku hizi juu ya economy hiyo 1K hata inanunua kitu moja mbili, sio kama kitambo.
Mm. Well, alright. But tukiangalia ladies, inasemekana kwamba tukienda kwa wanawake marriage huwa zinaisha because of friends. Ladies have toxic friends wenye wana wa misadvice watoke kwa ndoa. Kuna kwa kweli hapo?
Aha, kuna ukweli, kuna ukweli kabisa. Kuna time maybe umeingia kwa ndoa kabisa na huyu msee mwenye umeingia naye, obvious mwenye umeenda kumuoa ni mtu unamjua kabisa, ushamsoma tabia zake, but just because of your friends wanakumislead. Kumbuka huyo friend wako hajakuwa na huyo boy, maybe ni story za kusikia, story za kuona. Okay, kuna zenye ni za ukweli maybe, but kama ni kitu ya past tu usiilete kwa saa hii. Vitu za past usisikize vitu, hata kama beshte yako anakuadvise, kama ni kitu ilipita achana nayo. Kuna vile pia maboy maybe ama dem time mmeingia kwa relationship, kuna vitu mnafunguka kuhusu each other.
Mm.
Mi nilikuwa hivi na hivi, but for now I'm this. So we dem usiende kufocus, usifocus na hiyo past. Kama mmeongelea vitu zikaisha, acha ziishe. Mkianza kudate ama mkioana, vitu za past mnaachana nazo, mna focus na future. But mi nasikianga maboy huangalia future ya dem, but madem huangalia past ya boy, kitu kama hiyo. Is it? No, yeah.
Eh?
Maboy wanapenda kuangalia past ya dem.
Pastor Dem, that's true, that's true.
Yeah, true. Wanapenda kuangalia past ya dem. Akisikia dem alikuwa hivi na hivi anasema, ah, hiyo haiwezi. But sisi madem tunaangalia future. Eh, huyu boy anataka, huyu ni kama atakuja kuwa mtu fulani.
By the way, that's true, that's true.
Yeah.
That's true because but then unaangalia na dem past yake amekuwa na wanaume this, ukiangalia record yake, body count yake ni more than two. That one is a scam.
Body count more than two. No. Sijasikia. Ah, sijasikia.
Hujasikia? Unalalaje na wanaume zaidi ya wawili before uingie kwa ndoa kama mwanamke?
Oh, zaidi ya wawili. Nilikuwa nasema labda uwetu umesema wawili, ikiwa ni wawili pia.
Yeah, that means more than one.
Na siku hizi kwanza okay, na boy akilala na wanawake wengi iko sawa, si ndio? Tukipatana uniambie, ai, mimi niko na body count ya 7 ama 8 iko sawa.
Mm.
'Cause kuna madem niko naangalia hizi show zingine fulani za hizi za kina anaitwa nani udem Mkamba huyu.
It's not, yeah.
Okay, hizi za Kisodis something. Okay, mtajua. Anaitwa something like that, sijui.
Mm.
So kuna alafu kuna dem anauliza boy like, uko na body count ya ngapi? Boy anasema 4. Alafu demu ako zile za kwani nadili na kina nani? 4 body count ya 4. Aizi msezi taka kukaa na mtu kama we. Ni mbona huja experience? So mnataka, kuna madem pia wanataka maboy wenye yani washa experience, yani mwambie niko na body count ya 10 ama 15, yeye anafeel okay, sasa huyo ndo mtu huyu.
But now because it depends unamtakia nini. Kama unamtaka for that fun and that enjoyment, because utaona Experience nini utaenjoy.
Mm.
But now if you want to have for a long term thing, for marriage thing, for a decent thing, lazima uangalie low kidogo to avoid hizo mapepo.
Mm.
Ah.
Eti mapepo, umeongea vizuri.
By the way, as a lady, niko na swali.
Okay.
Unakuwaje na body count ya more than two people before marriage? What are you looking for?
Hey, mi sijui sasa mimi nitakuambiaje. Okay. Okay, kuna venye maybe wengine inakwanga maybe si kwa kupenda, maybe imehappen tu. Kuna yani sikuwa nimeplan msee, haikuwa plan yangu. Just happen, so you have to accept me the way I am. Sasa na pia kuna maboy wanapenda, wanasema okay, huyu mwenye ako nayo ako na hii body count hii, ako na experience poa, so
Yeah. It depends unampendea nini. That's what naambia, unampendea nini. If that is what you want, because you go for experience, enjoy. But now when you want other things, unamwacha down, now focus on what you want.
But kama hata mtu mwenye, kuna wale maboys wenye maybe hata ni kidogo, maybe ni one ama hajawai kabisa, lakini ana prefer kuendea mtu mwenye amekuwa hivyo, anaendea huyu mse prostitute hivyo. Haya haya, ama hii ni movie nasema, si kuna vitu happen, kuna mtu anasema aki huyu ndo nitamchange cause ako hivi, so sitaki abakie venye ako, so nitamchukua venye ako then nitamchange.
Yeah. But can you change it? Can you change someone? But yeah, it happens. Kuna some stories pia nimeona that this lady now was a prostitute, akapata pastor, akamuoa nini, akamove on, akadecide.
Mm. Mm.
Unajua maybe ameamua. Kuna yule mtu amefika at a point, saturation point tunasema, ameamua now I want to change.
Mm.
So uta change.
Sasa ya. Sasa ile kumtoa pale si eti ni kwa ubaya, ile ni kumtoa ndo ile asiendelee kukua pale ama asiendelee kuiongeza. So nataka asettle na mimi, aache hiyo kitu anafanya. Si eti ni kwa ubaya, si eti ni kwa ubaya. Okay, story ingine nilikuwa nataka niwaulize. Okay, kuna hiyo mambo na marriage bado. Kuna hizi red flags. Kuna watu husemanga ati dem kutoboa mapua, masikio, hizi kuna zenye nikusikia ukisema ati chains kwa mguu, kwa kiuno, hizo, na kuna hizi tattoo. Inakwanga ni red. Kwani kuchora tattoo ni kitu mbaya by the way? Mi sioni kama ni kitu mbaya cause mi kila kitu mi huonanga ni for fun. Like okay, kama unaweza vaa hiyo, kama hiyo yako ya Kenya yenye umevaa, hiyo inaitwaje?
No, no.
Sijui inaitwaje, brace ni nini hiyo kitu umevaa?
Hizo bracelets.
Ah, kama hiyo. Kama ninaweza ivaa kwa mkono, nikivaa kwa mguu kuna shida? Si ni urembo?
They have a meaning. Wajua nowadays the problem with what is happening nowadays is that ladies are copy pasting any copycat.
Mm.
Wanaona watu wanavaa. Ukiona msichana amejifunga ma bling bling, hizo chains kwa shingo hapa, no, kwa kiuno, zime lag hapa na za miguu, they always have a meaning.
Mm. Kwa shingo, kwa kiuno. Eh.
Na kama kuna wale ambao wana copy without knowing the meaning, they just for fun, anaenda anavaa nini just for fun without understanding.
Mm. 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 Yeah.
There are people who know the meaning of those things. Wakikuona na hizo vitu watakucategorize kwa that people. So it's advisable not to copy things that huelewi maana.
Mm. Sawa, hiyo umevaa kwa mkono iko na maana gani?
In this one iko na maana because this one now it's a Kenyan, and I'm wearing it because of Kenya, not for fun.
Uh-huh.
I love my country Kenya.
Okay, yenye nimevaa kwa mguu pia iko na nani za Kenya kabisa. Si napenda Kenya, ndio maana naionyesha na kila mahali. Kwa kiuno pia nimevaa flag ya Kenya.
But kuna some places zenye ukivaa ina bring some other question. By kitu nasema si eti kitu yenye nasema tu just for fun, ni kitu ambayo nimeona, ni kitu ambayo nimesikia ikisemwa, na imekuwa ikisemwa tangu kitambo that kila mahali za kiuno na mguu kwa ladies kuna meaning.
Mm. Mm.
Hizi zingine ndo sijui, but kitu najua specific and that this one is true, sidanganyi.
Mm.
Ya kiuno ukiona demu amevaa hapa na mguu ziko na meaning. Kuna wale wako kwa hiyo category na kuna wale anavaa without knowing that they are getting themselves into things that they're just copying from online, wakiona watu wanavaa just for fun.
Mm.
So that is that I can say about that.
Okay, mi nakubaliana na wewe. Kuna ziko na meaning hizo za sijui kiuno, za mguu sijui ni okay, ziko na meaning but hiyo meaning ilikuja saa hii, maybe saa hii ndo imekuja, but kitambo mimi wa Masai, mimi hata wanyanya wazee Masai naona wanavaa hizo vitu kwa mguu na hadi wanazitengeneza.
They have their own meanings. They have their own meanings there.
Na wao ukiwauliza, cause mi huwa nauliza cause mi hupenda kujua. Ukiuliza nakwambia it's our culture na ni mapambo, mwanamke unafaa kuwa yani ni mapambo, ni kitu ya mapambo. So mi sioni kitu mbaya kuvaa. Okay, kama unavaa ukijua ni for fun, like ni not for fun.
Yaani umevaa kwa sababu ya mapambo, then it's okay. But kuna wale wanavaa kwa sababu wako na sababu zao zingine. Wewe vaa hiyo kitu nini? Vaa. Ah. Toboa, toboa masikio, chora hiyo tattoo vile but mi tattoo nayo hapana.
By the way, stories za kutoboa, kuna mtu ametoboa mapua hapa, amejitoboa mpaka ulimi nini.
Macho, ulimi, kwa lips, Kitovu.
Sometimes as a man, kuendea such a lady pia ni ka red flag kidogo. There is always a reason. Yani mbona ujitoboe watu? What are you looking for your body? Just be decent.
Urembo.
Because be decent. Yani si mzuri.
Haikukost anything, si ndio?
Haikucost anything kukaa bila hizo kujitoboa.
Pia wanasemanga dem mwenye anajiexpose huwa haolewangi. Watatembea na wewe, but at last wanaendea huyo dem mwenye amejicover, mwenye anavaa dera, mwenye anavaa madress mabagi bagi.
Si ndio?
Atatembea na wewe kabisa kabisa.
Wewe nikuulize, ushaona gari ya driving school mtu akaenda nayo kwao?
Akili kichwani. Jamani, kumbuka ni Live Podcast. Taki time zetu zimetupia kisogo.
But
The Live Podcast tunawasha mwanga. Kumbuka ni Queen Rufens hapa, alafu niko na Gabuga Bizo.
Gabuga Bizo ndani ya The Light Podcast. Make sure you like, subscribe and share for this and amazing content coming on our way. Only on The Light Podcast.
Yo. Yo, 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 yo. Podcast episode 3 kushaisha.
By the episode 3 ndio hivyo, tumekakaranga, tumekafunga. Watch out next to episode 4.
4.
It's gonna be fire.
Ay, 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 ay. Big fire.
Ni fire si fire?
Fire. Noma si noma.
Ni noma si noma?
Noma.
Noma. Eh? Paka umesema ni noma.
Aki, mi nawapenda guys for showing us love for free. Aki, muendelee kutushow love kwa YouTube. Enda pale subscribe The Light Podcast, TikTok ni _TheLightPodcast1, alafu kila kitu kitakuwa sawa. Kumbuka it's your queen. We are out.
By the way, it's Gabu Gabizo nasema goodbye, have a beautiful day, night, everything. That must be good.